Kama kuna wakati naomba Mungu anitumie zaidi kuliko wakati wote, kama kuna wakati ningeuliza Mungu kwa unyenyekevu niweze kueleweka vizuri, ni siku ya leo, kwa sababu leo tutajibu maswali yote ambayo watu wanajiuliza. Leo tutatoa mashaka yote ambayo watu wako nayo. Leo watu wengi watafunguka macho. Kwa nini ulimwengu wa sasa tuko katika shinda hii ambayo tunataabika? Unaweza kuwa uko kati yetu na unalia pengine na ugonjwa fulani ama na shinda fulani. Leo utaelewa kwa nini uko katika hiyo hali ulio. Kwa hivyo ningeomba tuweze kuomba. Mungu wa mbinguni, kwa njia ya unyenyekevu ninazungumza kutoka kwa moyo wangu. E Baba yetu, unene kupitia kwangu. Ninakuomba hao watu ambao wametoka kwao, yule ambaye hakika amekuja kumtafuta Bwana leo, nena naye, zungumza naye katika lugha ambayo mtaelewana vizuri na ataifahamu, kwa sababu neno lako linasema walio wako wanajua sauti yako na wanaitambua. E mfalme wetu, nipe hekima na maarifa katika maneno, sio ya kusawishi, lakini yenye mnyo wa Roho Mtakatifu, ili watu wako wafunguke macho, kwa sababu ndiyo kusudi kubwa uliotupea. Waliosetwa waachiliwe huru, na wale ambao wameonewa na ule mwovu waweze kuachwa huru, tukakutukuze katika uzima na tukatangaze mwaka wa kwako wa Bwana. Asante sababu umesikia, ni katika Kristo nimeomba na kuamini. Kitabu cha Mwanzo 2 aya yake ya 7. Ukitaka kujua chochote nenda mwanzo wake. Ninamaanisha nini? Kama unataka kujua historia yako, nenda kwa baba yako na mama yako. Wanajua kule walipatana, walijua mpaka siku ile ulizaliwa, wanajua magonjwa ya utoto wako, wanajua mpaka tabia zako. Hakuna kitu naweza waelezea. Ukitaka kujua kila kitu, nenda kwa mama yako, kwa baba yako, nenda mwanzo wako. Si kwamba wamesoma kukuliko, hapana, lakini wana waandikwako kabla wewe. Ndiposa tunaenda mwanzo wa vitu vyote, mwanzo pale ambao Mungu alianza. Tukitaka kufahamu kila kitu na kujibu maswali yote hata sayansi inashindwa kujibu, nenda kwa chimbuko chetu, pale Mungu alipoanza yeye mwenyewe. Tumuulize yeye mwenyewe, je, Mwenyezi Mungu, makusudi gani ulikuwa nayo? Ama ulitengeneza nini? Ulikuwa unafanya nini? Basi tukiamua, tukijua msingi wetu, tukijua jinsi tulivyoumbwa na sabaha ile Mungu alikuwa nayo, basi katika dunia hii hata kama tutakuwa kama wageni, si tutakuwa ni watu wenye matumaini. Tutakuwa ni mtu ambao ako na masabaha, mtu ambao anafanya kitu kwa lengo lake. Hatutabebwa kama vile ulimwengu unavyobebwa. Hatutaishi vile wengine wanavyoishi. La hasha, sisi tutaishi kwa makusudi na kwa sabaha. Tutakuwa na sababu ya kuishi ulimwenguni huu. Na ndiposa nawaambia ndugu zangu, ulimwengu wote unaoona unahifadhiwa tu kwa sababu ya watakatifu wachache waliomo duniani hii. Very few ndio imefanya hii dunia mpaka sasa hii Mungu aifadhili, Mungu airemeshe sababu ya watakatifu wake bado wako duniani. Hakuna kipindi cha duniani tangu uumbaji kimekosa watu waaminifu, watu watakatifu, kizazi cha Mwenyezi Mungu. Akija tokea, alisema miji mitano ya Sodoma na Gomora, kama angepata watano peke yake angeliacha ile miji yote. Wote wangesamewa, wote wangenyeshewa mvua ya mawe kama wangepatikana watano. Miji mitano, Nairobi, Mombasa, miji mikubwa mikubwa mitano, kama ingepatikana kila mji mtu mmoja, hata kama wote wangekuwa mji moja, basi ile miji yote mpaka sasa ingekuwa. Tunahifadhiwa kwa sababu ya wema wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu ni watu walio na maarifa, watu ambao wanafahamu, watu ambao wana sabaha. Ndiposa tumeweka mikutano kama hii ili tufundishane mausia ya Mwenyezi Mungu. Mwanzo 2 aya yake ya 7. Nasema, acha nitumie simu sababu hii Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Ninanyamaza ndiyo izame vizuri. Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya nini? Ardhi. Ardhi. Sisi ni mavumbi. Hata ukiambiwa you are beautiful, wewe ni mavumbi. Kama hujajua amini, hiyo ni kweli. Wewe ni mavumbi. Mavumbi haya unaokanyanga, hakuna tofauti ya wewe na hii mavumbi unaoona. Kama uamini, shika mavumbi tu inue hivi uone ni wewe. Akamfanya kutoka kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia pumzi ya uhai. Pumzi ambayo iko kwa pua yako, Mungu ndiye alipuliza. Na hakupuliza tu akakuacha huo unaivuta, unaivuta, unaivuta. Hata sasa anaipuliza. Amen. Kwa hivyo uko hai kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na kama uamini, nenda pale Makandara, sema ufunguliwe, kuna nyumba ya maiti pale. Utapata jamaa wako na pua zao na hewa inapita na wavuti. Huo uwezo wa kuvuta mpaka sasa, kila dakika unamhitaji Mungu wako. Uwe mwenye dhambi, umemkubali au hujamkubali, uko hai kwa sababu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden, akamweka ndani yule mtu aliyemfanya. Mungu hakujenga New York. Mungu hakujenga mji wa Nairobi, hakujenga city. Mungu alipanda bustani ya Edeni. Mtu ndiye alikuja akafyeka akajenga New York. New York naye ikamfyeka akarudi makaburini. Shabaha ya Mungu ni tuishi mashambani. Tuishi sehemu ambayo tunaistahili shambani. Akamweka katika shamba ya Edeni ya mtu ambaye aliyoweka. Angalia, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi ile uliyotwaliwa wewe. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika. Kwa nini? Kwa macho, na mti wa uzima katika katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sijui huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya uko vipi? Sababu si mti wa mema na mabaya, ni mti wa ujuzi wa mema. Lakini kama unajua mabaya yote, kama unajua mabaya, ubaya wote unaojua ni matunda ya huyo mti. Kitu ambacho nataka kufundisha leo ama tufundishane leo ni kitu ambacho hakuna sayansi inaweza kupinga. Hakuna mtu yeyote anaweza kwenda kinyume. Hakuna mtu anaweza kataa hii sayansi. Iko simple. Leo nataka tujifundishe kitu inaitwa food chain. Ana mpokezano wa chakula ama food transfer. Wengine wetu walitoka shuleni kitambo, kwa hivyo huenda utanifahamu, lakini nitakuelezea. Wale wako kwa shule sasa watanielewa. Sayansi ambayo inaanza kufundishwa kuanzia darasa la 3, la 4, la 5, sana sana la 6, la 7 na sekondari linarudiwa linakuwa advanced. Food chain ama food transfer ni vile haiwezi onyesha sahi, kuna mwangaza mwingi, lakini nitawaelezea mpaka mtaelewa. Food chain, wale wanaokumbuka, ilikuwa na wachezaji watatu ambao ni muhimu sana. Food chain ilikuwa na sehemu ya kwanza ambao walikuwa wanaitwa producers. Kulikuwa na sehemu ya pili walikuwa wanaitwa consumers.
Na kulikuwa na sehemu ya tatu walikuwa wanaitwa decomposers. Ukikumbuka vizuri, katika producer ilikuwa imechorwa nyasi ikisimamia miche, ikisimamia miti yote, ikisimamia kitu chochote ambacho kinamea kutoka kwa ardhi chenyewe. Na utagundua kwamba pale juu kulikuwa umechorwa miali ya jua, chini kulikuwa kumechorwa nutrition ama nutrition, alafu pia kulikuwa kuna maji, ndiposa kunakuwa na production. Wangapi wameanza kukumbuka? Wangapi wameanza kukumbuka? Kwa ishara ya mkono. Wachache, wachache. Utakumbuka tu. Tukienda kwa darasa la pili, kulikuwa na consumer. Consumer ni wale wanaokula, wale wanaotegemea. Hawa hawawezi kuzalisha, hawa hawawezi kuproduce. Kazi yao ili waweze kuishi, wanategemea hawa ambao wanatengeneza, producers. Kwa hivyo hawa ni consumers, na walikuwa watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa primary consumer, wa pili alikuwa anaitwa secondary consumer, wa tatu alikuwa anaitwa tertiary ama composer. Watatu wa hapo chini kabisa utagundua kwamba kulikuwa na decomposer ambaye alikuwa amechorwa fango ama fango. Tutazungumzia kesho. Na kesho kama wewe ni mama usikose. Nitazungumzia chanzo cha shida nyingi za kina mama hapo chini. Lakini leo nataka tuzungumzie food chain. Our producers ama our decomposers, wa kwanza alikuwa amechorwa parare, kama unakumbuka, grasshopper, ama kielezea ama kiakilisha wale wanyama wote ambao wanakula direct kutoka kwa nature. Wale hawakuli kitu kingine, wanakula kitu kutoka kondeni ama kutoka shambani, hawali kitu kingine. Kwa hivyo wanyama kama kina nani? Mbuzi. Wanyama kama kina nani? Kondoo. Wanyama kama kina nani? Ng'ombe. Wanyama kama kina nani? Twiga. Wanyama kama kina nani? Mbona hamsemi? Hamukupita huo mtihani? Kama una degree, uko na degree fake. Hata kama ulisoma ukamaliza shule bado hujahitimu kama ulianguka hiyo. Kwa hivyo wanyama wote wanaokula nature wanaitwa primary consumer. Wanaitwa primary kwa sababu wanakula wakiwa wa kwanza. Kwa hivyo ndio walaji wa kwanza. Baada ya wao kula, kuna wengine wanakuja wanakula wale ambao wamekula. Hao wanaitwa secondary consumer. Nataka watoto wanne waje hapa haraka. Watoto wanne, faster faster, 1 2 3 4, tosha. Hao wametosha, wametosha, wewe rudi. Sawa sawa. Njoo njoo. Mumezini. Tupige kura, turegeshe moja. Eh? Tupige kura. Mama, utamregesha nani? Eh? Eh? Ate? Nani anataka kurudi kwa hiari? Asante. Umebaki. Unajua hakuna kitu kigumu kufanya maamuzi. Njoo hapa. Wewe utasimama hapa. Na wewe simama hapa. Na wewe simama hapa. Na wewe simama hapa. Sasa kwa mfano, huyu ni producer. Huyu atafuti kwa sababu yake. Huyu ana produce kwa sababu ya hao wengine.
The law of nature. Kwa mfano kama mwembe, mwembe hautoi maembe ikule. Hata msipokula inamwaga hiyo, inazaa tena. Haichoki. Ndiposa unaona Yesu anajifananisha, anasema mimi ni mzabibu wa kweli. Hakuja kwa sababu yake, alikuja kwa sababu ya hawa jamaa mnaona hapa. Pasipo yeye hawa hawezi kuishi. Lakini yeye anaweza kuishi bila hawa. Ni sayansi uliyosoma shuleni ukapita, lakini hukuielewa. Nataka leo uelewe vizuri na ujibike maswali yote ambayo tunajiuliza. Producer yeye akipata maji na apate joto na apate rotuba, yeye anatengeneza vyakula tu. Anashinda, atengeneza vyakula tu. Hiyo ndio kazi yake. Anaitwa producer. Ategemei chochote. Lakini hawa jamaa wanaitwa consumer. Ule kijana, ule mtoto alikuwa amekuja aje? Ule tumeregeza kwa wapi? Oh, njoo. Asante. Simama mwisho pale. Songea karibu. Asante. Hawa watatu hawa wanaitwa consumer. Wao ni walaji, hawawezi tengeneza. Hata kinyeshewa na mvua na jua liangaze na rotuba iko, hawezi produce chochote. Lakini huyu akinyeshewa na mvua na jua liko na rotuba iko, yeye anatengeneza vyakula. Ndio sababu anaitwa producer. Wangapi wamenipata mpaka hapo? Asante. Nafikiri tutaelewana vizuri. Sasa huyu anaitwa primary consumer kwa sababu yeye ni mlaji wa kwanza. Hakuli kitu kingine, yeye huwa anakulanga hapa peke yake. Ndiye anaitwa primary consumer. And we are what we eat. Sisi ni kile ambayo unakula. Hiyo mwili uko nao ni kile tu umekula na kile umekunywa. Wacha niulize swali. Zile ng'ombe zenu si huwa ni nyasi na maji mnawapea? Si ng'ombe huwa wanapewa nyasi na maji? Zile pembe mnaonanga na ile mifupa na ile nguvu yote, si ni nyasi na maji? Kuna kitu kingine? You are what you eat. Kwa hivyo anaitwa primary consumer. Huyu anaitwa secondary consumer kwa sababu yeye amekula huyu ambaye amekula huyu. Kwa njia nyingine anakula huyu katika mkono wa pili. Ni kama ule anaenda kununua nguo ya mtumba. Unavaa nguo tayari imevaliwa. Kwa hivyo huyu anakula mtumba. Ni hii nyasi ambayo imeliwa na huyu. Hii nyasi ambayo imetengeneza huyu ndiye huyu anayekula sasa, ndiye anaitwa secondary consumer. Ni mlaji wa pili. Utanielewa vizuri. Huyu anaitwa tertiary kwa sababu yeye anakula huyu ambaye alikula huyu, huyu aliyekula ule. Kwa hivyo sasa ni kama ulinunua mtumba ukatumia tena ikakuchokesha, alafu ukatoa tena msaada. Ndio huyu anaitwa tertiary. Huyu anaitwa decomposer, sababu yeye anakula huyu ambaye alikula yule, anayekula yule aliyekula yule. Na kazi yake kubwa sana ni kuregesha hizi zote ziwe mchanga tena, ndio yule apate chakula. Huyu nitamzungumzia vizuri sana kesho. Kesho huyu ndio nitamzungumzia vizuri na utaelewa vizuri. Sasa huyu nyama yake huwa ni nyeupe, nyekundu, ako na red meat. Ana uwezo wa kutengeneza nyama nyekundu kwa sababu anakula straight kwa nature, na amechorwa parare. Ni mbuzi, ni ng'ombe, ni kondoo, ni ndovu, wale wanyama wote wanaokula nature Nyama yao ni red. Huyu amechorwa nyoka ama simba ama fisi, wale wanyama wanaokula wale wengine. Ndiye huyu. Huyu tashari nyama yake huwa ni nyeupe, kwa sababu kile amekula akiwezi tengeneza damu, hawezi tengeneza nyama nyekundu, na nyama yake huoza haraka sana. Huyu amechorwa eagle akiakilisha kuku, akiakilisha nguruwe, akiakilisha samaki. Nyama yake ni nyeupe. Kazi ya huyu ni kifagio. Kazi kubwa sana huyu ni kufagia. Ndiposa nyama yake huwa ni nyeupe na inaoza haraka sana, si kama ile red meat. Kule mostani tukienda tunaambiwa msikule red meat, afadhali white meat, kwa sababu red meat iko na cholesterol nyingi, na ni kweli. Lakini kama uko na cholesterol nyingi, kwa nini wewe ushikwe na pressure? Kama uko na cholesterol nyingi, kwa nini ushikwe na ugonjwa wa sukari? Kwa nini wewe ushikwe na kansa? Kwa sababu amekula nature akatengeneza cholesterol yake mwenyewe inayomfaa yeye mwenyewe. Amen. Sasa makosa inakuja kwamba wewe ambaye si mbuzi ama si ng'ombe, wewe ambaye umeumbwa kwa jinsi yako na kwa mfano wako, mtu si ng'ombe, mtu si mbuzi, hakuna mfano wowote. Ukimula mbuzi, ukipata ile cholesterol ya mbuzi, mwili wako unakuambia sisi si mbuzi na sisi si ng'ombe, tuko na cholesterol yetu yenyewe, tumetengeneza kutoka maini letu lenyewe. Ni kama wewe mzee uende kwako kute mke wako ametengeneza chakula kizuri ambacho umekinunua wewe, alafu kute kimwanamke kingine pale kimetengeneza vyakula vingine ambao uelewi, utaenda kukula chakula gani wewe? Ile ambayo umechangia mwenyewe, si ni kweli? Ile ambayo unaufahamu nayo. Kwa hivyo mwili unakataa ile cholesterol, unaiweka kwa damu, inakuwa free radical, isunguke na isunguke. Kila selo ikiletwa inasema sisi hatutumii hiyo, tuko na yetu. Damu inasunguka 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 nayo inasunguka nayo inasunguka nayo, nayo ni kama blue band, ni mafuta mafuta, inaenda ikipile kule kwa mishipa, inafunga mishipa, inafunga moyo, inafanya nini, inafunika kila kitu mpaka mishipa itembei, damu itembei tena. Ukienda kupima unaambiwa pressure iko juu, ukienda kupima unaambiwa umeanza kushikwa na sukari, unaanza kuambiwa uko na shida nyingi zaidi. Sasa tunaambiwa tusikule red meat, tukule white meat, sababu haina cholesterol nyingi. Lakini leo hii nawatangazia afadhali kula red meat kuliko kula white meat. Ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Ulimwengu ni Yesu ni mwaminifu, rehema ya upendo bi kipimo, wokovu mkamilifu, amana ya uzima. Kuna upumbavu mwingi sana tuliwekwa shuleni, we have to unlearn. There are many things we have to unlearn. Tulifundishwa kule shuleni, tukahitimu, Tukawa na macertificate, tukafikiri tumesoma sana. Ulimwengu unatudanganya. Sayansi nzuri. Mungu akachipusha miche kutoka kwa ardhi, hakuchipusha wanyama. Hakuchipusha wanyama, alichipusha nini? Miche. Na akawaambia hicho ndicho chakula chenu. Mungu anaongea mara moja. Na neno la Mungu kila siku liko hai. Kila alichotamka akasema, nimewapa kila mche wa kondeni, itakuwa ni chakula yenu. Mpaka leo hiyo neno liko hai, alibadiliki katika ulimwengu wa sasa na hata katika ulimwengu ujao. Mungu anasema mimi si Mungu wa kigeugeu. Kama mtasikiza sauti yangu kwa bidii, Mungu anasema sauti yake ni gani? Nimewapa kila mche utoao mbegu, kila tunda lililo na mbegu ndani yake itakuwa chakula chenu. Mpaka leo anasema hivyo hivyo, arudi na ageuki. Kama unataka kufurahia maisha. Ubaya wa huyu ni nini? Nyama yake huwa ni tamu sana kwa sababu ina wadudu wengi zaidi. Na maumbile ya mwanadamu, kile ambacho ni kibaya ndicho anapenda zaidi kuliko kile kilicho chema. Maumbile ya mwanadamu, kile kiovu ndiye anakimbilia. Hata leo hii nikichukua pipa la asali nisimamishe hapa na nisimamishe pipa la chang'aa hapa na niwaambie watu wakajiweni njooni, mnafikiri ipi itaisha kwanza? Ile ya chang'aa. Asali itaonjwa na mtu yoyote, itabaki vile vile. Lile la chang'aa lile, asali itabaki vile vile. Wanadamu hawapendi kilicho chema. Ukimwelekesha pale alipoumbwa, anaona kama mateso. Israeli walilia waliporegeshwa katika maumbile, walijuta, wakasema ni mkate usio na nguvu. Raiti kama ungesikia, anasema katika Isaya, raiti kama Israeli ungelifungua kinywa chako, ningelijaza the finest of the wheat. Singejaza wanyama, pana, ningejaza the finest of the wheat, na ningetisha maadui zako. Hii sayansi utaielewa mpaka uiamini. Juzi, acha niwape mfano, mfano ni mizuri. Juzi mtoto wa dadangu akanitembelea. Wao wanakula kila kitu kwao. Kwangu hatukuli kila kitu. Si kila kitu tunakula. Hapana, kwetu tunakula kwa mpangilio. Akaja akakuta vyakula vya kwetu havimpendezi. Na mama yake akamwacha pale. Siku ya kwanza kukula amekataa. Ukitaka kutengeneza appetite, ukitaka kutengeneza taste, the fasting is the best. Kama kuna chakula upendi, fanya fasting. Kumbuka siku ile ambayo umefast, hata ukikuta watu wanachoma mahindi unatamani, ukikuta nini unatamani, kila kitu unatamani. Lakini ukiwa umeshiba, hata upate mtu anakula nyama zake pale unatamani. The best kitu ya kufanya ni fasting. Kakakuja siku ya kwanza akataki kukula. Sikuli, sikuli. Nikamwambia wachana na yeye, atakula tu. Hata msisumbuke. Tabia yake ilikuwa mbovu. Kana ruka ruka, kanapiga wale wengine. Kana fanya nini, kana fanya. Nikamwambia hata msiwe na haraka. Msiwe na haraka. Kakaja kaniambia, "Anko, mimi nataka unipe pesa niende nikanunue chakula." Nikamwambia, my dear, si unaona chakula imetosha pale? Hata tunaenda kumwaga. Akaniambia mimi siwezi kula ile. Nikamwambia kama uwezi usijali, utaweza. Siku ya kwanza ikaisha. Asubuhi yake yeye ndiye aliamka akiwa kwanza akatuamsha. Anataka chakula. Akaanza kukula kile chakula. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mama yake alipokuwa anakuja kumchukua, alikuwa kama malaika mdogo. Ukitaka kuwatiisha watoto wako, ukitaka kutiisha mume wako, Ukitaka kuwa na utiifu katika nyumba yako, kuna sheria kubwa sana katika hii jambo ambayo tunaofundisha leo. Lakini kama unataka kulea paka na tunyang'au, unajua tulienda kwa familia nyingine, paka mtoto anakuja ananifinya. Nikamwambia wewe, nikamwambia hata kama tuko kwenu mimi nitakuchambulia sasa hivi. Unanifinya hata kama mama yako ako pale, mimi nitakutandika. Tulikuwa Uganda, mtoto anachukua jiwe ananipiga. Hata kama tuko kwao. Mama yake anasema mimi nimeshindwa. Nimejaribu nimeshindwa. Mfano mzuri vizuri kabisa unaweza kunielewa. Nenda leo uchukue mbwa wawili. Chukua tule tujibwa tuwili. Mbwa wa kwanza mlishe chakula ya kondeni peke yake. Mbwa wa pili mupe ndamu, mpe vyakula vya wanyama. My friend, ule unayempa chakula ya wanyama hata nzi mwenyewe amkanyangi. Nzi anamboeka sababu ya nzi, nzi. Huwezi kanyanga kwa hiyo mboma. Lakini ule anayekula chakula kondeni huwa alii kabisa, ni mpole. Mfano mwingine, angalia siku ile ya harusi ama siku ambao kuna party katika ile kijiji. Unajua umbwa anakuja kwa harusi kukula peke yake. Wale umbwa wote ile kijiji wanakuja kwa party kufanya nini? Kukula. Na wanajua kwamba leo kuna vitu. Kwa hivyo umbwa wote wa kijiji wanakuja pale. Wanakula, wanakula ile mifupa, wanakula, wanakula, wanakula. Manake siku hizi party bila nyama hiyo si nini? Si party. Hata ukiitwa pahali uambiwe hakuna nyama ama mkula nyama, unaenda wasema leo hatukukula kitu. Hata kama mlikula mkashiba, lakini unasema hatukukula nini? Hatukukula kitu. Kwa hivyo wale mbwa wanakula, wanakula ile mifupa. Sikiliza usiku huo. Utasikia hata wale mbwa ambao waliangi siku huo wanalia. Kila mbwa wuu wuu, siku hiyo wanalia. Kwa sababu hiki chakula kinainua kitu kinaitwa animal passion. Ndio unaona uasherati umekuwa wa hali ya juu hata kanisani sababu ya animal passion. Watu ambao hawana huruma, watu wanyama siku hizi kwa sababu ya animal passion. Lakini kile nature is calm. Amen. Ukienda msituni, hata kama miti haifanani, haipigani, utasikia imetulia. Nature is calm. Wale wanyama wote wanaokula nature, they graze together peacefully. Peacefully. Utakuta ndovu na sungura, punda mwitu wanakula pamoja, hakuna vita. Lakini huyu akitokea tu ule anayekula wale wengine, amani imeharibika. Mbio, kila mtu mbioni, hakuna furaha tena. Mama, kama unataka kuwa na nyumba nzuri, kama unataka kuwa na watoto malaika, saa ingine kwangu mimi unaweza kuja ukasifikiri kama kana kwamba watoto hawako na wako. Kama unataka kuwa na utulivu, lea watoto wako na nature is calm, ni tulivu. Ndio nasikia Yesu anasema mimi ni mnyenyekevu wa moyo, mimi ni mpole, mnyenyekevu wa moyo, mimi ni mzabibu wa kweli, mimi ni mzabibu wa kweli. Nature is calm. Kwa hivyo usiniulize swali, kwa nini Yesu alikula samaki? Sijui kwa nini. Huo ni upumbavu mtupu kama umenielewa hii sayansi vizuri. Kwa sababu watu wanatafuta sababu nyingi. Si Mungu aliruhusu? Mungu aliruhusu. Soma katika Mwanzo 6, anasema roho yangu haitashindana tena na mwanadamu. Mungu alikasirika akasema kila mnyama amebadilisha jinsi yake. Kila kitu kimegeuka. Sio vile nilivyoumba. Ukisoma pale Mwanzo Mwanzo 2 aya yake ya 30. Moja aya yake ya 30 ni 2 ya 30 ama ni 1 30. Anasema hata wanyama wa kondeni walikuwa wamepewa chakula, chakula yao ilikuwa ni mimea ama nyasi. Ilikuwa ya wanyama. Hakuna mnyama alikuwa ameumbwa kukula ule mwingine. Hata umbu. Mbu hakuumbwa kukule wewe ama kuume wewe. Wakati dhambi ilipoingia, nature ama maumbile ya Mwenyezi Mungu yalibadilika. Mpaka mwenyewe akajuta, akasema kwa nini niliumba mwanadamu? Na akasema roho yangu haitashindana tena na mwanadamu. Na akapunguza miaka. Akaona I'm repairing sin. Sema miaka yake itakuwa 120. Akaona bado, akaikata tena, akasema miaka 70 tena ya taabu. Mpaka sasa amekasirika, sasa ni 45. Kama hujaoa fanya haraka. 45 unaenda. Sijui ni wapi mnasemanga mnaitwa. 45 unaenda my friend. Kwa sababu ya uovu wa mwanadamu, maisha yamekuwa mafupi. Ni kama analipea dhambi. Ni kama anasamehe uovu kila wakati. Sema nitafupisha miaka yake. Na namshukuru Mungu. Kizazi hiki kama tungekuwa tunakaa miaka 900. Hebu fikiria ile maovu umefanya tangu uzaliwe. Tangu uzaliwe jamani.